Kama kawaida Mahenge Junior ndani ya nyumba. Leo ndugu zangu nimekuja kuwakumbusha, lakini ukumbusho wangu mkubwa hapa ni kuhusu wale ndugu zetu wenye tabia za kucheka wengine. Kuna jamaa wameumbwa na vipaji vya kucheka wengine, hasa wale ambao wanajitafutia riski. Inawezekana wewe unafanya biashara ya kinyonge sana. Biashara zozote za kinyonge tunazijua. Wewe unaamua kufanya biashara ya kinyonge kwa ajili ya kusaidia maisha yako, unaona, kwa sababu huna otherwise. Lakini utakuta kuna kundi la watu linakucheka. Unaweza ukawa unauza karanga labda, unauza machungwa, unauza vitu fulani. Yeye anakucheka ama wanakucheka tu kwa kukudhalilisha. Wakati fulani wanakucheka kwa maana mbili. Maana ya kwanza, inawezekana labda wao wamekuzidi, sasa wanaona ukiingiza kipato sana utawafikia ama utawazidi. Ndio maana wanakucheka kwa kukudhoofisha ili uachane na ile biashara, wazidi kukuongoza kimaisha. Lakini wengine wanakucheka hawana mbele wala nyuma, ila wanakucheka tu kwa sababu wanatamani uache ili ukae katika kundi lao, yani wote mwe hohe hahe. Sasa ndugu yangu, usikubali kuwapa hiyo nafasi. Mtu yeyote anayekucheka katika kile ambacho wewe unaona kina thamani, sizungumzii biashara, hata kama ni mpenzi wako, watu wanamcheka kwa sababu tu wewe unajua maana ya huyo mpenzi wako, endelea kuwa naye. Lakini kama wewe unajua maana ya hiyo hicho unachokifanya, kama ni biashara ama kazi, wao wanakucheka, ndugu yangu, achana nao, weka pamba masikioni, ziba macho, fanya kazi zako, as long as kwamba kile unachokifanya kinakuingizia ama kina faida katika maisha yako, kwa sababu umuhimu wa hicho unachokifanya ni wewe mwenyewe unajua, sio hao. Kwa hiyo ndugu yangu, naona nikutie nguvu hapa kwamba usije ukajaribu kukata tamaa ama kukatishwa tamaa na vicheko vya watu wengine. Naongea haya ni kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu hao. Wakati fulani niliwahi kukatishwa tamaa, nilichekwa, niliwahi kudhihakiwa, lakini baadaye mambo yakaenda tofauti. Unaona, eh? Nazungumza mambo yalienda tofauti baada ya kufanikisha kile ambacho mimi walikuwa wakinicheka nacho, wao wakabaki kuwa maadui zangu tena baadaye. Sasa huu ni mkasa ambao nimesema labda niulete mbele yenu, huenda kuna jambo la kujifunza. Naamini kutakuwa na jambo la kujifunza. Narudia tena kusema, kama hiyo biashara ama hicho unachokifanya kinakuingizia, wewe usijali, fanya kwa sababu ya maisha yako. Iko hivi, wakati niko darasa la 7, mimi nilisoma kijijini kidogo, ingawa si kijijini sana, lakini ni kijijini ambako mzazi wangu baada ya kuona pale maisha magumu pale kijijini akahamia kijiji kingine. Unaona, sio mbali sana wala sio karibu, lakini kwa mwanafunzi kutoka huko kuja tena shuleni haikuwa rahisi kwangu. Sasa wakati amehama mzee ama amehamisha familia kutoka kijiji hicho ambacho mimi nilikuwa nasoma kuhamishia kijiji kingine huko, mimi nikabaki peke yangu hapo shuleni, kwa maana wenzangu wote, kwa maana ndugu zangu walikuwa tayari wameshamaliza masomo yao, nikabaki mimi peke yangu mtu wa mwisho kumaliza masomo hapo. Na kipindi hicho mimi nilikuwa darasa la 7. Sasa haikuwa rahisi tena kufanyiwa uhamisho, yani kutolewa hapo kwenda kusoma huko ambako baba amehamia. Kukawa na mtihani kidogo. Sasa wakati baba ameenda kuishi huko, ikawa tena mimi kwangu ni ngumu kwenda kukaa na baba. Sasa na pale kijijini pia sina ndugu, unaona, kwa sababu familia yote haiko, unaona. Sasa bahati nzuri marehemu bibi yangu alikuwa anaishi huku mjini. Kwa hiyo basi ikatolewa wazo nikae na bibi yangu huku mjini. Lakini changamoto ikawa kubwa sasa nauli, unaona, wazazi wetu wa kimaskini. Kutoka mjini kuja kijijini kusoma ikawa kwangu ni ngumu. Sasa wakati fulani nilikuwa nalazimika nisiende shule hata kama ni mwezi, miezi miwili, wiki tatu, unaona, Na nikienda shule ni kipigo, ni adhabu kwenda mbele. Sasa wakati huu ambako mimi napitia haya magumu, hakuna mtu ambaye aliweza kuniangalia kwa jicho la huruma, kunisaidia zaidi tu ya familia yangu, sio marafiki wala si mtu yoyote. Lakini ikatokea tu bahati nzuri kwamba mwalimu mmoja hivi ambaye alikuwa ni mgeni alihamia pale, namkumbuka vizuri sana huyu mwalimu, Mungu amsaidie sana, alinisaidia na mimi pia. Huyu mwalimu alikuwa akifuatilia maendeleo yangu. Alikuwa akiniona kwanza nachelewa shuleni, lakini pia mahudhurio yangu hayakuwa mazuri yani. Sasa lakini ikifika kipindi cha mtihani, Mungu alikuwa akinisaidia, maanake na Mungu unajua hakunyimi yote. Anaweza akakupa umaskini, lakini kuna sehemu fulani anakupa hata akili. Sasa mimi nilikuwa Mungu amenisaidia, nimekuwa na akili. Nilikuwa najua sana hisabati na Kiingereza, yani nilikuwa ni masomo yangu na faulu vizuri. Sasa na hata masomo mengine nilikuwa nafanya vizuri. Kila mitihani ikija, mimi nilikuwa nashika nafasi ya kwanza. Yani nilikuwa na uwezo huo wa kushika nafasi ya kwanza. Sasa yule mwalimu alikuwa anashangaa, huyu hahudhurii, yani mahudhurio yake sio mazuri, lakini mbona anakuwa ana uwezo mzuri? Sasa akawa amenifikiria mimi, ameniangalia mimi kwa jicho la tatu. Wakati huo sasa, wakati yeye ananifikiria, kuna siku moja aliniita akanihoji maswali mengi sana kuhusu maisha yangu, inakuwaje nachelewa shule. Maana alikuwa akiona nachapwa mara kwa mara, napigwa adhabu, kuchimba mashimo, kufanya nini, kukata kuni, vitu kama hivyo. Ikawa inamuuma. Kwa hiyo aliponiita akaanza kunihoji, wewe unakaa na nani? Maisha yako yako vipi na nini? Mimi nikajaribu kujieleza, mimi bwana naishi na bibi yangu, maisha yake iko hivi na hivi, babangu yuko hapa na hapa. Akanihurumia sana, akaniambia okay, nitakujibu, subiri, kuna jambo nataka nikufanyie. Basi mimi ikawa kwamba pale kijijini tena, yani pale pale shuleni, akatokea mwalimu wa hesabu ambaye alikuwa anatufundisha darasa la saba. Alikuwa anataka kutuandaa ili tufaulu. Akaanzisha tuition bure, akasema nataka wanafunzi wa darasa la saba niwafundishe tuition ya hisabati na Kiingereza ili mradi tu mjiandae kwa mtihani wenu wa darasa la saba. Sasa alipoongea na sisi wote tukaitikia darasa zima. Lakini akatuambia bwana, mtajiunga na darasa la sita kwa sababu wao pia ni wanafunzi wangu mwakani hao. Kwa hiyo nataka niwajumuishe pamoja. Nyinyi mtakuwa mnajiandaa kwa mtihani wa darasa la saba na hawa pia nitawaleta kwenu ili mradi atasema hakuna shida. Wanafunzi wote tukawa tumekubali. Kwa hiyo ukawa utata mimi sasa, kwa sababu nakaa mbali, kwa baba huku ni mbali na huku mjini pia ni mbali. Ukumbuke kwamba mtu mimi hata mahudhurio yangu darasani hayakuwa mazuri. Je, sasa itakuwaje katika kusoma hii tuition? Ilikuwa process zake zilikuwa hivi. Yeye alikuwa anataka kutufundisha kuanzia saa 10 jioni, yani saa 8 tukishatoka ile yani tukitoka katika ile masomo ya kawaida turudi majumbani kwetu, kama tukapumzike kidogo, tukapate chakula, tubadilishe uniform, tuvae nguo zetu, kwa maana uende nyumbani ukajiandae urudi tena kwa ajili ya masomo ya ziada. Sasa mwamba mimi ukumbuke hapo sina baba, sina mama, sina nani pale kijijini, sina ndugu. Nafanyaje? Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi ni kwamba siendi, yani wenzangu wakiruhusiwa ama tukiruhusiwa, wenzangu wanaondoka majumbani kwao, mimi narudi tena darasani, najifungia darasa moja, napumzika, nakuwa nalala. Wakati mwingine nikipata pesa, kama nimepewa pesa kidogo, kama vya kwenda kununua vimihogo, naenda nakunywa, nakula mihogo, nakunywa maji, narudi tena darasani pale, nasubiri wenzangu wanapokuja, mwalimu anatufundisha. Sasa ule utaratibu ulikuwa unakwenda kwa wiki. Sasa ilikuwa kwamba mimi pale nalazimika nitoke usiku sana, unajua nikitoka ile saa 8, yani saa 10, saa 12 tukimaliza masomo jioni tena kuanza kupanda panda magari, na unajua wanafunzi tena kipindi hicho mwanafunzi upandi gari, yani ilikuwa ni purukusha purukusha, nafika nyumbani mimi saa 2, wakati mwingine saa 2:30, saa 3. Kwa hiyo nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Sasa yule mwalimu wa kike ambaye alikuwa alihoji kuhusu maisha yangu akafuatilia tena akaona ile situation, yani ile situation yangu, kwa sababu huyu mwalimu wa hesabu kuna siku moja alikuja darasani mapema akanikuta mimi nimelala darasani. Kweli aliumia sana, akasema wewe hujaenda nyumbani na nini? Kama mwalimu mimi siwezi kwenda nyumbani, mimi hapa ndio nafanya. Kwa hiyo akaniuliza unafanya hivi kila siku? Nikamwambia mimi kila siku ndio nafanya hivi, yani wenzangu wakiondoka na mimi nabaki darasani, ama nikipata vijisenti. Nikamweleza, akaumia sana. Yeye akaenda kumwambia yule mwalimu wa kike, kwa sababu alikuwa mshikaji wake. Yule mwalimu naye akafuatilia, akaja kugundua kwamba mimi kweli napitia kipindi kigumu. Yani alikuwa anaona ni mtu ambaye anahitaji elimu, lakini uwezo sina wa kifamilia, kwa maana ile kupata faraja ya kifamilia, kwa maana ni kama wale watoto wenzangu. Kwa hiyo mwalimu yule bwana akafanya jambo, akaniambia, akaniita siku nyingine tena, akaniambia bwana bora njoo, naomba nikuulize, kwani wewe unaishi na nani kule mjini? Nikamweleza tena. Aya, kwa mfano kama ikitokea hapa mimi nakufanyia mpango ukae na mwalimu hapa hapa, ni ukae naye kwake kama akulee, itakuwaje? Mimi nikasema nikae tena na mwalimu. Nikawa najisikia aibu, lakini nikasema sasa nijisikia aibu wakati ndio fursa yenyewe. Mimi nikakubali pale mbio mbio. Akasema haina shida, mimi nitaongea na mwalimu ambaye ni dadangu, Atakusaidia, utakaa kwake. Dadake kidogo pale ni mtu mwenye uwezo uwezo na nini, na yeye pia ni mwalimu. Basi yeye akaongea na dada yake. Nataka nipeleke mbio mbio tu mnielewe. Kwa hiyo alipoongea na dada yake, mimi nikawa nakaa kwa dada yake. Ndio nataka nieleze hapa sasa, mimi napokaa kwa dada yake. Huwezi amini, kumbuka kipindi hicho chote ambacho mimi naenda tuition na tunaenda tuition pale, darasa la saba wenzangu wote wale walikata, yani walikaa walisoma tu wiki mbili wakaacha. Na hata ili kundi la darasa la sita pia likakata, wakabaki pale watatu. Kwa hiyo tukawa kama wanafunzi watano, wanafunzi watano. Darasa la sita walikuwa wanne na mimi darasa la saba ni mmoja. Unaona shule nzima, yani wanafunzi wote wa madarasa mawili, lakini pale tulikuwa tunasoma watano tu na darasa la saba ni mimi peke yangu. Huwezi amini sasa. Mimi nikija asubuhi shuleni pale, kwa kipindi hiko nakaa kwa mwalimu, wale wanafunzi wenzangu walinicheka sana. Cheka, walinisimanga, we maskini, we unakaa kwa mwalimu, unatumwa, unafanya, walinitukana, walinidhalilisha. Haikuwa inanipa wakati mzuri, kulikuwa na wakati mgumu sana kuishi hapo kwa sababu ilikuwa sasa ni aibu. Yani na kipindi hicho yani unajua aibu unaonekana unakaa kwa mwalimu, yani kama ni maskini sana, vitu kama hivyo. Na kweli nilikuwa maskini, sikuwa na namna, kisa kwa sababu ile akili za utoto nilikuwa najisikia kama niache, niondoke, lakini mwisho wa siku kuna roho moja ilikuwa inaniambia hapana, vumilia. Kwa hata walimu walikuwa wananitia moyo, ambia wewe bwana una akili sana, ila tu wazazi wako ni maskini, wewe vumilia ili usome. Yani mimi nilikuwa naumia mwenyewe mwenyewe ndani kwa ndani. Kweli nilipitia kipindi kigumu. Wakati mwingine mpaka baadhi ya wazee kule kijijini wakiniona, ndio mtoto mwenyewe anakaa kwa mwalimu. Yani ilikuwa sasa tayari mtu maarufu kidogo, kwa sababu silishakaa hapo kijijini. Kwa hiyo wazazi wengine wakawa wananiita, wananiambia, ah, rudi bwana, unamdhalilisha baba yako hivi na hivi, mambo kama hayo. Lakini mimi sikukata tamaa, nikasema hapana, mimi nitapambana mpaka dakika ya mwisho. Basi bwana, Mungu sio Athmani bwana, tukasoma soma tuition yetu na nikawa nazidi kuwa mtu mzuri kwa masomo yangu yale. Basi Mungu sio Athmani bwana, mtihani ulipokuja nikaubutua wote, mimi nikafaulu. Unaona, ni mimi ndo nifaulu peke yangu. Unaona, nikafaulu, nikachaguliwa kwenda kusoma Azania Secondary School. Basi majibu yalikotoka sasa, wazee wa kijiji na watoto wao wakaanza kuhamaki. Kwa nini afaulu mtu mmoja? Ina maana shule nzima. Unaona sasa mambo ya binadamu sasa. Yaani mambo mengine yanaumiza, lakini inabidi ucheke kwa sababu ndio mapito yetu. Tumepitia huko kwa ajili ya kujifunza na leo tunapata nafasi ya kufundisha wenzetu. Huwezi amini, wanakijiji pale walichachamaa, walinichukia mimi, walichukia walimu, ni kwa nini watoto wetu hawajafaulu? Alifaulu mtoto mmoja tu, tena mtoto mwenyewe amekaa kwa mwalimu, kwa hiyo kuna dili ilichezwa. Sasa unajua kuna elimu ndogo tu ya kujiuliza. Wanasema watoto wetu hawajafaulu, walikuwa na akili cha kiasi gani? Lakini kulikuwa na msaada wa zaidi hapa ambapo mwalimu alijitolea kwa ajili ya kutufundisha sisi tuition. Wazazi hao hawakuweza kuhimiza watoto wao waje wasome hizo tuition, waliwaacha wasambae sambae. Maanake vijijini hakuna mtu asiyejua. Kuna watu ambao wamesoma vijijini wananielewa. Watoto sisi ambao tumelelewa vijijini, maadili yetu yalikuwa ni ile kwamba ukirudi nyumbani labda tu kwenda kwenye magengeni kucheza cheza na wenzako, jioni urudi tena, unarudi hata usiku wa manane. Kuna mangoma ngoma ya Kiswahili yale, si vitu gani. Kwa hiyo yani kusoma kulikuwa kugumu. Ndio maana hata mwalimu alipojitolea bure kusomesha tuition, hakuna mtoto ambaye alirudi tena pale kusoma, ila mimi peke yangu. Sasa lakini wazazi hao hao wamekuwa mwiba, wakageuka na kuanza kumshambulia mwalimu ambaye alikuwa ananisomesha, mwalimu hasa yule mwalimu ambaye nilikuwa nikiishi naye. Huwezi amini, hiyo kesi bwana ikapelekwa mpaka kwa mbunge wa jimbo hilo, akalalamikiwa ili mradi mimi nifukuzwe shule kule ambako niko faulu Azania, wanifukuze, maana yake labda ilitolewa rushwa. Mimi nilienda kule kwa rushwa, yani nilienda kule si uwezo wangu. Sasa ndugu zangu, nimeongea tu haraka haraka sana. Hiki kisa ni kirefu sana, mwenyewe nikikihadithia huwa kinaniumiza, lakini ukweli ni kwamba usikubali kukatishwa tamaa. Unaona, mimi nilikatishwa tamaa na wenzangu, walinishambulia sana, lakini mwisho wa siku hao hao wakageuka tena wakaongea na wazazi wao, mwisho wa siku wakawa ni maadui zangu. Sasa lengo lao labda ilikuwa ni kwamba wote tukose, kwa sababu wao walikuwa wanajua watakosa, lakini hata hivyo fursa ilikuwepo kwao, kama wangesoma na mimi pia tungeweza kufaulu labda, lakini sasa na wao kwa sababu akili zao zilikuwa ni ndogo, mwisho wa siku walinitukana mimi. Mimi nilikuwa mjinga, baadaye mimi nimekuwa mjanja zaidi kuliko wao. Sasa mimi nimepata elimu ya sekondari na zaidi huko, lakini wao mpaka hivi ninavyozungumza hatujui wako wapi. Lakini kweli ni kwamba kuna kitu cha kujifunza.